Wa Kristo, Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno na nataka niwaelezee na kuwatoa masikio taka. Kwanza baba, kama unakumbuka hii eneo ya Tana River, mimi na wewe Your Excellency tushakuja mara kadhaa. Katika mara moja tulipofika hapa, kulikuwa kuna program ambayo governor alikuwa anataka kuifanya, na hii ilikuwa ni kujenga zile villages katika maeneo ambayo yalikuwa yameinuliwa ili kuweza kuhakikisha pakiwa na mvua kali watu wasipate shida. Na mimi nakumbuka kauli yako Your Excellency ulitoa ya kwa Mungu akikujalia ukiingia hivi uweze kuifanya. Na mimi namwambia gavana mwenzangu, sisi tuko pamoja na yeye, tuhakikishe hii program iweze kufanywa kwa sababu ndio njia muafaka peke yake kuweza kutatua donda sugu la haya mambo ambayo kwamba yaliyoko ya mafuriko. Pili, nataka kuwaambia tena, nataka kuwatoa masikio taka wana Tana River hoye! Nataka kuwatoa masikio taka wale wenye kuuliza kwa nini Raila Amolo Odinga. Jana kumetolewa ripoti ya utafiti, 78% ya Wakenya wanaishi katika hali ya dhiki mno. 78% ya Wakenya hali imekuwa ni ngumu. Kisha katika idadi hiyo wale Wakenya ambao maisha imewachanganya hawajui wafanye vipi, asilimia takriban 48. Nisikieni niwaambie, tunaona jirani anacheka, lakini ujue hali vile ilivyo. Mungu sisi kama Wakenya ametujalia tukawa ni watu ambao ni wastaamilivu. Mungu ametujalia sisi kama Wakenya tukawa ni watu ambao kwamba tumeweza kumweka Mungu mbele. Hivi tunavyoongea, 32% za nyumba zinaharibika kwa sababu ya hali ya uchumi ulivyo sasa hivi. Watu wanateta ndani ya majumba kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyo. Ni kweli si kweli? Hata kina mama nimetaja haya na wanakubaliana na mimi. Angalieni, asilimia takriban 21 ya watu wameingiwa na maradhi kwa sababu ya hali ya uchumi. Mwenye presha, presha zimepanda, mwenye maradhi haya, maradhi haya. 21% ya Wakenya hali ya afya yao imezidi kudhoofika kwa sababu ya mambo ya uchumi ulivyo. Watu hawana hata njia ya kuweza kujisaidia. Wana Tana River, kama nasema uongo niambieni. Wana Tana River, kama huu utafiti uliofanywa ni wa uongo niambieni. Hivi tunavyoongea, 18% ya Wakenya wanaanza maradhi ya akili sasa hivi.
18% ya wale ambao wenye kuanza maradhi ya akili hali ni ya uchumi. Kuna baadhi ya watu watauliza na waseme, oh, kwa nini Raila Amolo Odinga? Yule mwenye kuuliza kwa nini sisi tunaamini manifesto na ajenda ya ODM ndani ya Azimio chini ya uongozi wa Raila Amolo Odinga, yule mwenye kutuuliza huyo mujue tayari hali ya uchumi ushampiga, ameingia katika kundi lile la 18%, akili imeruka. Hamna mtu ambaye kwamba atakuwa ni akili timamu mwenye kutuuliza kwa nini tusikae na yule aliyeweza kuhakikisha ya kwa manifesto yetu ilikuwa ni kuinua watu. Waswahili wana msemo, wanasema ya kuwa huu ni mwiba wa kujichoma. Tuambianeni ukweli jameni, kwa sababu mimi ninapea viatu nimeviacha pale nyumbani vile nilikuwa nikizunguka navyo wakati wa kampeni. Kila nikiinuka asubuhi viatu vimeisha, vimetoboka. Nikiinuka asubuhi ufungua lile kabati ambapo kwamba naweka pale viatu, nikiviangalia nakumbuka zile maneno na ahadi tulowapatia Wakenya. Na vile viatu vilikanyaga Kenya nzima, ikiwemo ni Tana River na maeneo yote katika pwani hii na Kenya kwa jumla, nikiwa nimeandamana na Raila na siku ambao kwamba siko na yeye, tukiwakumbusha na kuwaambia Wakenya njia ilikuwa ni kuipigia kura ODM Azimio chini ya Raila Amolo Odinga. Lakini jamaa, kando na kutuibia, tukubalini tukatae, kuna baadhi ya watu walitumika, na katika hali ya kutumika, na si walaumu walotumika, walidanganywa. Leo niko hapa kama nilivyokuja hapa mwaka jana, mwaka juzi na miaka yote. Wana Tana River, nyinyi ni shahidi, nimekuja hapa kila mwaka nikija, naja hapa kuzungumza lugha ya Raila, lugha ya ODM, lugha ya Azimio. Mimi nawaambia nyinyi kwa sababu mwaka 2027 si mbali. Angalieni hawa watoto walioko hapa mbele, waangalieni hawa. Hata kama hamtojifanyia nyinyi, wapigieni kura ili maisha hawa watoto yawe bora zaidi. Hata kama munaona ya kwa yenu yashaisha, ya kwa hamuna hali, hawa watoto pigeni kura, hawa watoto maisha yao yazidi kuwa bora zaidi. Mumechoka? Mimi nataka kuambia nikimalizia nataka kuambia kweli wamemwibia, lakini ni lazima watu wajitokeze, tujiandikishe kama wanachama wa OD. Hebu tunyoshe mkono namna hii. Wangapi ambao wanakubaliana na sisi? Baba, Tana River mzima imeongea, gavana, Tana River nzima ishaweza kunguruma, huku ni ODM. Na mimi nawaambia tena Wakenya na wale wana Tana River, ikifika mwaka 2027 sisi msimamo wetu bado huu baba, tunaamini ya kuwa bado has the power to become the president of this country. Nitarejea tena na tena na tena. Ikifika mwaka 2027 kama hamumpigii baba na dhiki zote mulonazo, mimi nitarejea kwa Mungu tu, siregei tena Tana River. Naregea kwa Mungu kumshtakia mambo yenu. Asanteni sana na mubarikiwe.
Allah.
Shukran Gavana Abdulswamad wa Mombasa. Nimeona Mheshimiwa Saddam ako hapa, kuja kidogo, niliona madevu yako nikajua umefika. Basi karibu usalimie kidogo, ujue 2027 si mbali sana mheshimiwa.
Haya, wananchi wa Tana River, Tana River oye! ODM oye! ODM oye! Baba oye! Mimi nashukuru sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ya pili nashukuru uwepo wako hapa baba. Baba, sisi tulisimama kidete, tulingangana. Mimi nilisimama kiti cha ubunge eneo ya Bura constituency na nilisimama na chama cha ODM. Na baba, ile kitu walikufanyia ambayo walikataa kufungua sava ndo kitu walinifanyia hata mimi. Lakini leo hii, leo mimi ambaye niko hapa ningekuwa mbunge wenu wa Bura constituency. Lakini si mnajua Kenya, si mnajua hii mambo ya wizi iko. So hiyo ndo kitu ambayo walitufanyia mimi pamoja na baba, lakini 2027 bado tunakula na wao pale pale pale. Baba, ile kitu tunakupatia ni surety ya kwamba saa ile wakati ilikuwa inasemekana ile registration namna gani imekuwa registered watu ndani ya Tana River, niliona ya kwamba kiwango bado iko chini, lakini tuko na gavana wetu Dado hapa mchapakazi, tutang'ang'ana na next time ukija hapa utapata 100% ya watu wa Tana River watakuwa ndani ya ODM. Baba, karibu sana nyumbani, tuko na wewe mpaka kufa kwetu. Asante sana, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nimesoma hiyo nini ya utafiti wa hali ya maisha ya Kenya. Kama vile ameisema Mheshimiwa Abdulswamad, ni kweli ya kwamba hali ya maisha imezorota zaidi, na kama kuna watu wanaelewa ya kwamba hali ya maisha imezorota, basi ni sisi magavana na hawa ma MCAs na hawa wabunge, kwa sababu sisi ndio viongozi, tuko huku mashinani, tunaelewa, hata seneta tunaelewa vizuri zile changamoto ambazo tunakumbana nazo kila siku. Usiwaone wananchi wamekuja hapa baba, wamejikaza, wale wengine wamefunga matumbo yao hawajakula tokea asubuhi. Wale unaona vile pale jumbe zao niko nazo kwa simu, wengine wakilia nitumie 100, nitumie 1000, nitumie 500, watoto hawajakula, sina uji. Message tuko nazo kwa simu, tunazipata asubuhi, mchana, tunalala nazo usiku, tunaamka siku ya pili. Kweli si kweli nyinyi? Si message zenu niko nazo, message za hao niko nazo hapa kwa simu. Lakini pia mbali na Wakenya wote, lakini Tana River hii imepata pigo mara mbili.